Karibu Tuzo Online.
Naam, swadakta. Malengo ni kuwafikia watazamaji wengi zaidi, na sasa ipo tumetanua mbao na burudani zimezidi kuongezeka. Popote ulipo, TV3 Sports itakufikia, na sio kukufikia tu, ila ni kishindo cha burudani. TV3 Sports sasa ipo kupitia kisimbuzi cha Azam Channel namba 416.
Tafadhali mtoto sasa amezaliwa. Karibu sana Emmanuel Sipa.
Pia TV3 Sports tutakuwa tuna projects mbalimbali ambazo tutaenda kuzionyesha, na hii yote ni sababu tu ya kumsogeza Mtanzania yule wa chini kabisa ambaye anatamani mambo yake ambayo yanafanyika sehemu mbalimbali yaweze kuonekana na yeye mwenyewe pia aweze kuonekana, apate fursa na vitu vingine. Tunafahamu watu wakitengeneza maudhui na maudhui hayo yakaishia sehemu ambazo inawezekana asipate fursa kubwa, inakuwa ni changamoto. Tutakuwa tuna NBC Championship, ligi ya NBC Championship ambayo ligi hii ipo chini ya TFF, na sisi TV3 na TFF tuna mkataba wa kuendesha ligi hii. Kwa hiyo ligi hii sasa itaonekana kupitia TV3 Sports. Makofi tafadhali. Imekuwa ni moja kati ya ligi ambazo binafsi kama mkurugenzi wa vipindi nimezunguka karibia mikoa yote Tanzania ambayo tulikuwa tunaenda kuonyesha mashindano haya, na watu wengi sana wamekuwa wakihitaji ligi hii waione kupitia kisimbuzi cha Azam. Kupitia kwa mkurugenzi wetu Mustafa Selemani Batenga akasema yeye ni nani sasa asiwape fursa hiyo wa Tanzania ili waweze kuiona ligi hiyo kupitia kisimbuzi cha Azam. Tukafanya hivyo na leo hii nawatangazia rasmi NBC Championship itaanza kuonekana kuanzia msimu ujao kupitia kisimbuzi cha Azam. Kitu kingine ni mbio za baiskeli. Kama ambavyo nimewajuza, mbio hizi za baiskeli ni zile mbio za baiskeli ambazo sijui nizitamkeje, ila ni mbio za baiskeli local. Achana na mbio za baiskeli hizi ambazo tunaziona zinafanyika katika mataifa makubwa. Hizi ni zile local, na kwa kuanza kupitia kwenye TV3 Sport tutaanza na mbio hizi za baiskeli kutoka mkoani Shinyanga kuanzia mwezi Agosti. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 kutakuwa na mashindano ya mbio za baiskeli ambayo tutayafanya kutokea kule mkoani Shinyanga. Ni zile baiskeli kubwa na maarufu wanaziita Anita, si kama mnajua. Zile baiskeli kubwa kabisa zile ambazo jamii ya wafugaji wamekuwa wakizitumia sana, na utaona na sisi pia tumelenga huko huko kwenye jamii ya kifugaji ili tuweze kuanza nao katika swala hilo. Lakini kitu kingine, project nyingine ni project ya Bongo Games. Ni project ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu kama TV3. Sasa hivi itaanza kuruka rasmi kupitia TV3 Sports, na utaweza kujishuhudia vitu vingi, wasanii, watu maarufu mbalimbali ambao wanakuja kwenye challenges za kuruka viunzi na mambo mengine, wataweza kupata fursa hiyo. Lakini haitoshi kupata tu fursa ya kuonekana, wanapata na ushindi wa fedha na vitu vingine, kitu ambacho ni kizuri zaidi cha kuweza kuwasaidia. Kitu kingine ni masumbwi ya kitaa. Wakati documentary inapita hapo, tumewajuza kwamba sisi ni watu ambao tulianzisha ngumi za mtaani ambazo tumeona media nyingi sasa hivi wanaendelea nazo, na ni jambo jema sana, na tunawashukuru kwa kuendelea kuibua vipaji mbalimbali vya wanamasumbwi kutoka mitaani ambao nadhani wanatamani na wenyewe kuonekana ili kesho kesho kutwa waingie katika professional boxing waweze kufanya vizuri. TV3 Sports inarudi huko tena kuweza kuibua vipaji vya wanamasumbwi ambao inawezekana kwa moja ama nyingine walikuwa hawapati nafasi. Mara nyingi tumekuwa tukiwaita amateur. Unarudi huko kwa ajili ya kuwapa uwezo na baadaye waweze kupanda kwenye renki zao na kufikia hatua ya kuwa professional boxers na waweze kushindana huko. Lakini kitu kingine ambacho ni project ya mwisho ni Ndondo Cup. Naomba nitangaze rasmi leo hii TV3 Sports na Ndondo Cup sasa wamekuwa bibi na bwana. Mwaka huu wanaanza mahusiano yao rasmi ya kuweza kuonyesha mashindano hayo ya Ndondo Cup msimu huu wa mwaka 2025.
Nawashukuruni sana. Hizi ni baadhi ya maudhui, haya ni baadhi ya maudhui ambayo ukianza leo kufuatilia TV3 Sports utaanza kuyaona taratibu, lakini vile vile tutakuja kutoa taarifa ukiendelea kutufuatilia kwa mitandao ya kijamii TV3 Sports. Ukienda hapo sasa hivi Instagram utaona baadhi ya updates ambazo tunaziweka, lakini vile vile kuanzia huko kwenye mitandao ya kijamii utapata ratiba rasmi ya vipindi, lakini vile vile huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya sasa utaanza kuona kitu gani kitaruka lini na mahusiano yetu na watu wengine kama Ndondo Cup na baadhi ya taasisi nyingine yakoje, nini kinafanyika. Kwa hiyo nawaombeni sana muendelee kutufuatilia.
TV3 Sport.
Sasa ipo.
TV3 Sport.
Sasa ipo.
Hiyo imeshika salamu tayari. Kwa niaba ya uongozi wa Azam Media Limited, lakini pia kwa niaba yangu binafsi nasema leo kwetu sisi ni siku ya kipekee sana kwa kweli, kama Azam Media ambapo tunawakaribisha rasmi TV3 Sports kama sehemu ya familia ya Azam TV chaneli namba 416. Sasa ipo.
Ipo.
Sisi kama Azam tunasema hatua hii kwetu ni ushahidi na dhahiri, hii ni dhamira yetu ya kudumu kuendelea kuboresha huduma zetu, lakini pia kuleta maudhui bora ambayo yanagusa maisha ya Watanzania wote. Nadhani mnakumbuka hivi karibuni tulipewa tuzo maalum ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, katika tuzo zake za Samia Kalama Award, tukiwa ni vinara katika nchi yetu kwa kuibua vipaji pamoja na kuchakata maudhui bora ya hapa nchini. Kwa hiyo utaona tuzo ile ambayo tulipewa na Mheshimiwa Rais haikuwa kwa bahati mbaya au ilipotea njia. Lengo letu siku zote limekuwa ni kuibua vipaji, lakini kushirikiana na taasisi nyinginezo ambazo zina uwezo mkubwa wa kuibua vipaji, lakini kutengeneza maudhui rafiki na yenye ubunifu kama walivyo TV3 Sports. TV3 Sports inaleta upekee wake katika burudani ya vipindi vya kijamii, lakini pia habari. Tumeweza kuona amezungumza vipindi vingi mkurugenzi wa vipindi, lakini ambavyo tunaamini sisi kama Azam watazamaji wetu watavipokea na kuvifurahia kama sehemu ya burudani yao ya kila siku katika majumba yao. Sisi kama Azam tuna kampeni yetu kwa sasa ambayo tunakiwasha na tumefurahi tunakiwasha wakati na TV3 Sport sasa yupo. Kwa hivyo tunaamini ushirikiano huu wa kuwasha na uwepo wao kwetu itaendelea kuwa jukwaa thabiti na jukwaa shirikishi kwa watangazaji pengine watangazaji wengine wa ndani na watazamaji wetu, ili tuweze kwa pamoja tuweze kupata nafasi ya kuendelea kufungua milango kwa vipaji vipya, kuweza kukuza ubunifu wa ndani, lakini pia kuweza kuongeza chaguo jingine kwa mteja wetu ambaye anaiangalia Azam TV popote pale nchini na nje ya taifa letu la Tanzania.